Hii mashine yetu inachimba inaitwa Diamond Drill Core.
Rigi hazijaanza muda mrefu. Kitendo cha serikali cha kuleta hizi rigi ni kitendo pia cha kupongezwa, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezi kupatikana na sasa hivi kinaweza kikawafikia na wachimbaji wadogo. Sasa hizi rigi tunavyojua ziko kwenye mfumo wa diamond drilling. Sasa diamond drilling kwa kawaida haina kasi kubwa, lakini inakupa taarifa nyingi. Labda tu pendekezo kwa serikali, wangeangalia pia kuingiza na mifumo mingine ya rigi ambazo kwa zenyewe ni za kasi zaidi, kwa mfano kama RC drilling. Choronga kwa rigi mpaka mita 50 ama 60 ni gharama ndogo sana kuliko kufunga matimba hadi mita 60. Lakini kitu kingine ambacho kwa ni muhimu na utakikosa ni muda, kwa sababu ili ufikie mita 60 za kufunga matimba inakuchukua miezi kadhaa, na saa nyingine inapita kipindi cha mvua. Kwa hiyo gharama zinakuwa kubwa, alafu hatimaye unakuja kuangalia kumbe hakuna yale madini uliokuwa unayatafuta. Lakini kwa kutumia teknolojia ya rigi ni kwamba utapata majibu yako kwa muda mfupi.
Kwa majina naitwa Nachindala Kazingumbe Muhammad, ni msimamizi wa rig ASMDD02 ambayo ipo pale kituo cha Lwamgasa, ni mwajiriwa pamoja wa STAMICO, na nipo kwenye shughuli hizi za rigi na kusimamia rigi kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Rigi ni mashine ya kuchoronga, lakini rigi hizi ambazo zimekuja hasa tuseme diamond drill rig ni kwa ajili ya kuchukua sampuli chini ya ardhi ambazo zinachimba na kuchukua sampuli ambazo zinaonekana kwa ajili ya viashirio vyote vya madini. Kwa muda wa wastani, kwa makadirio yanakuwa ni siku 6, lakini pia muda hasa unategemeana na aina ya miamba ambayo tunachimba katika hiyo eneo. Kama ni miamba migumu zaidi itaongezeka siku nyingi, itaongezeka siku kidogo, na kama miamba ambayo iko laini zaidi inaweza kuchukua siku chini zaidi ya siku 6 kumaliza mita 100. Gharama kwa mujibu wa awali, gharama zilizowekwa kwa ajili ya mita 100 ni shilingi milioni 10,800,000. Yaani kwa maanisha kwa mita inachajiwa ni shilingi 108,000. Ingawa kuna gharama ambazo zinaambatana pamoja na hizo, pamoja na gharama ambazo zinaongezeka kutokana na uhitaji wa sehemu tofauti. Mfano, kwa sasa hivi baadhi ya bidhaa ambazo zimekuwa zikipatikana hapo awali kama drilling bits, madawa yamekuwa yakiongezeka kwa bei, hivyo kupelekea baadhi ya bei kuongezeka hadi kufikia karibu takriban milioni 13 ambao ni shilingi 130,000 kwa mita. Na pia kutokana na gharama nyingine wanavyochaji sio chini ya 400,000 pa mita. Kwa hivyo ni gharama kupelekea shimo la mita 100 kumaliza zaidi ya milioni 150 kwenda 200. Hivyo kulinganisha na milioni 12 ni bei nafuu sana kwa wachimbaji.
Mimi kwa majina naitwa Christopher Kadeo, ni mchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu kwenye eneo hili la Blue Reef, jirani na eneo linalomilikiwa na STAMICO. Kwa mimi ni jirani na STAMICO. Tuna ligi, tuna maabara. Serikali ya Mama Samia Suluhu imezileta. Utakwenda kwenye ligi, utapata sampuli, utazipeleka maabara. Akishapata maabara atapata majibu ya nini afanye, atakuwa na maamuzi. Tunaomba sasa serikali itengeneze bomili zingine kubwa ambazo zinaendana na kazi zinazofanyika. Tumeshahama kwenye kujifunza, tuko sasa kwenye utekelezaji.